Yaani mafans wa Arsenal wameanza kuboroja, wameanza kuongea tu fala fala. Nimeona kikosi kingine hapa imeingia hapo. Hiyo kikosi Eric amenionyesha. Ai! Hii ni kikosi gani? Ha? Cheki tu hii kikosi, hii ni kikosi gani? Hii ni wanao kucheza na sisi on Sunday jameni. Pale Nyayo Stadium. Na unapata huyu mrefu ni idiot huyu. Huyu mrefu ni idiot na huyu mwingine sijui ni nani. Halafu huyu mwingine anakaa tumbili. Huyu mama huyu anakaa tumbili. But ni sawa. Watu wa Arsenal si ati sisi tunasema hivi. Watu wa Arsenal wajipange vizuri on Sunday pale Nyayo Stadium. Hey. Hatuongei sana. Kama hii ndio squad unaleta hiyo hii squad.
Sisi kama Arsenal fans tumekuwa tu tumenyamaza, tumetulia tu, hatuna mambo mingi. Ghafla bin vu, Manchester United fans wakasema wanataka game ya Arsenal fans versus Manchester United fans. Umeona? Mmetuchokoza sisi wenyewe, si hatukuwa na ubaya. Hatukuwa na ubaya. Anyway, mjipange mjue mtakuja mkiwa ngapi. Mjiungane mjue kama mtaweka Harambee Star kwa hiyo squad yenu, ama mtaweka Gor Mahia, ama mtaweka akina Shabana, ama mjue mnaweka nani. Hatuwezi cheza nyinyi peke yenu. Hatuwezi cheza nyinyi peke yenu. Unless basi tucheze bila goalkeeper. Mkikuja hivyo tutoe goalkeeper mcheze na goalkeeper peke yake. Hatuwezi pigana na watu wa Man U. Sasa ni Masaka tunategemea. Masaka mwenyewe alikuza, Masaka mwenyewe ako na injury. Na aligusa tu mpira akasha ashaingia injury. Unafaa tutegemee Eric Omondi mwingie na sio captain. Sasa si hao tutaua. Hao si tutaua. Mbona mnataka kutafutia maneno hivi? Mnatutafutia maneno kwa nini? Anyway, kitu mnaweza fanya mkitaka kufunga mabao zenyu mkuje sasa hivi before tufike. Juu Sunday bao kidogo.
Kwanza hao watu nataka kwanza tuwakimbize. Savara ile mate anaenda kumwaga kwa hii uwanja. Nasikia ati sijui Khaligraph ati ndo sijui goalkeeper wao.
Sema OG mwenyewe.
Oh!
Kyle Walker mwenyewe.
Yes.
Hii jina ya Kyle Walker ilitoka wapi?
Kyle Walker inatoka from the most thing that I do, which is walking.
Sema that walking.
Yes, hiyo walking style ni legendary na inasumbua mbaya.
Finally the hate watch imepay.
Imepay ndugu yangu.
Imesema finally ikapay.
Na vile unaona tuko kwa grao sasa.
Una feel aje bwana?
Niko na feel fiti sasa, najua sasa hiyo beef yenye tumekuanga nayo for the longest tunaenda kuisettle once and for all. Yes.
Between Arsenal winning the Premier League, Man United kumaliza top 3 na Arsenal kupoteza the Champions League.
What?
Moment gani ilikubamba zaidi hapo?
Kupoteza Arsenal kupoteza anything that involves Arsenal and losing makes me happy. Yes, kama walipoteza Champions mi na feel fiti. Unajua sisi tulitoka hapo na achievement at least.
Achievement.
Premier League kila mtu ako nayo, sijui anasema ati sijui tumekaa miaka ngapi, sijui 14 ama sijui ngapi bila. But bro, let me tell you something. Tulitoka na assist za Bruno. Tulitoka na ma awards, man. Hao walitoka na
Individual awards umesema Bruno amecollect.
Amebeba. Amebeba ndugu yangu. Yes.
Na hiyo trophy ya individual trophy kwanza iko wapi? Wanasema wana celebrate Premier League. Hiyo yenu iko wapi?
Wachana yetu bado iko imewekwa kwa shelf. Iko kwa shelf, iko mahali secured. Yes.
Finally the Hate Watch FC naona imecollect vizuri na shikilia Arsenal and all that. Nimesikia kuna Man United fans versus Arsenal fans.
Yes.
Personally, how do you feel about this?
Na feel fiti kwanza, hao watu nataka kwanza tuwakimbize. Savara ile mate anaenda kumwaga kwa hii uwanja. Nasikia ati sijui Khaligraph ati ndo sijui goalkeeper wao.
Sema OG mwenyewe.
Oh, idioti pale hizo miguu.
Abaki akuleta chuma.
Atakuwa tu hapa na zile wheelchair zake zile. Hai.
Mbona unadhani Man United fans wanaweza piga Arsenal fans?
Ai, hapa hivi usiwache utaona.
Nani mnoma hapo Man United fan? Nani mnoma? Among the United fans.
Umeona squad yetu tumekuwa hapa tukipiga zoezi.
Mzee Jalas baba anaweza kata.
Jalasa atakimbia hapa hivi. Huyo mzee anapiga hapa makaunta hapa, Casemiro wetu huyo.
Fans utawaambia nini?
Mafans nawaambia mtokee, kila mtu vaa jezi yako hapo hivyo, na kama wewe ni wa United Alliance Coalition tokea. Hapo ndo tunataka sasa kunyamazisha watu wametupigia kelele sana. Na this is our time to shine, na tukishinda hii mechi bashi inaanzia hapa hiyo siku hiyo 14th. Tukishamaliza hiyo game tunaenda tunapiga archives bash pale. Lazima tuwa silence.
What happens if Arsenal fans beats Man United fans hapa Nyayo Stadium?
Hawawezi.
Eh?
Hawawezi.
What happens?
Hawawezi.
Unajua football kuna vitu tatu.
Kushinda.
Kuna draw, kuna kushinda na kushindwa.
Na sisi ndo tunashinda. So unajua Arsenal na Tukiwashinda sasa si ndio hiyo ni mbwembwe.
Na sasa mkiwashinda sasa.
Hapo unajua kwanza itakuwa divided. Kutakuwa mafans wa Arsenal wako huku, alafu mafans wa Man U tuko hii side nyingine.
Ahead of that match, utaambiaje Man United fans?
Naambia mujiprepare. Mujiprepare na kelele juu what you are going to do is win. Kelele hapa no, hapa hivi. Ongoja wataona. Yes.
Man United are doing some signings already. Yeah? Tumeona wamesign Ederson pale. Tumeona pia wanasema washa sign Onana tena because Onana is back.
Onana Onana I don't think, yeah.
Unafeel aje?
Tuko sawa how we are right now. We don't need Onana right now. Like tuko sawa kama amekaa.
Aende wapi kwani?
Aende tu hiyo nini arudi kwa loan yenye alikuwa.
Enjoy. Mimi nishaumia.
Ala. Ala.
Mbaya. Watu wangu nataka niwaambie ni mbaya. On 14th hapa Nyayo itakaa mbaya. Arsenal fans versus Manchester United fans. Hii si mbwembwe ati unaona venye mpira mpango hapa. Hapa ni mbaya, tuko Nyayo Stadium na watu wakuje mapema. Juu hii game itakuwa game kubwa sana. Ufike tu mapema ushike seat yako. Juu sasa hapa nasikia ati kuingia ni free Kelly. Sasa hao tutaharibu hao watu na nini?
Arsenal wanaweza kweli?
Surely.
Wakuje tu waone.
Wakuje waone. Mafans wote wa opposition, Chelsea, Man City, Liverpool, Man U, PSG wote wako hapa. Arsenal fans watakuwa side nyingine na watapigwa.
Wanyamazishwe eh? Ni baya.
Unajua idiot sasa kuna walking sticks zingine ziko ndani ya boot hivi. Eh, atavunjwa.
Introduce the team.
Yeah, okay. First of all, my name is Nicky Bigfish and tumekuja hapa kama team Arsenal. Kila mtu ataweza kujiintroduce. But tumekuja kusimama na yeye. As you can see, Arsenal is the biggest team. Yani that is hakuna doubt ya hiyo kabisa, kwa sababu ni team ambayo hatujali kama wewe ni adui wetu, hata kama mliorganize nini parade town ya kutupinga, lakini we are here to stand with Eric kwa sababu ni msanii mwenzetu, ni kijana mwenzetu na support mpira, ni fan wa mpira kama sisi, na pia ni mchezaji wa mpira kama sisi. As you can see hapa kwa hii koti vile mmekuwa, you guys have been covering, there was nobody wa timu ingine amekuja kusupport Eric. Ni kumaanisha Arsenal ndio marafiki wake wa dhati. Eric, come home, this is your team, come home. Angalia Masagara yuko wapi? There is no Masagara, there is no Maina Kageni, wale kusema wa hiyo timu ingine. Ule jamaa mlikuwa naye ule YY, where is YY? Where is Carlos Experience? Where is Ekodida when you need them?
Jalango.
Eh?
Mimi wa Man U.
Yes, huyo Wewe umekujia content.
Umekujia content.
Wewe kwa content, wewe kwa kazi. Where is Jalango?
W's in the
Where is nani mwingine? Ule boy walikuwa naye Carl Mbugua. Where is Carl when you need him? Ni Arsenal ndio wanajitokeza kukusupport. Sasa tumekuja tumehakikisha number one, kuna ile ilani tulikuwa tumetoa kwa sababu the only team ambayo inakubalika kufanya mkutano town it's Arsenal peke yake, and tuliifanya na tukademonstrate ikakuwa kitu mzuri. Wakati mambo ya Champions League yale vile ilienda, tulitoa tena press conference tukasema mtu yoyote ambaye anapatikana akifanya kitu ambayo ni illegal, kwa sababu yetu ndio ilikuwa legal na tuliweza kuipostpone, na sasa tunawaambia wananchi this Sunday sasa ndio tunakutana kabisa sasa Arsenal versus Manchester ya Kenya, na tuko tayari. So tunajua Eric ndio captain, tunampatia nafasi aweze kutujoin kwa sababu this is the winning team, we are going to win this Sunday hapo Nyayo Stadium tarehe 14 tunakutana pale, mashabiki wote wakuje. We will show you now, apart from ile kucheza watu wanacheza, nasikia mtu hapo kiniita Gyökeres. Kuna mtu ananiita Gyökeres? Kuna mnaniita Gyökeres? Wewe mnaniita Gyökeres? Watu wana insist nicheze number 9. Now what I can do, I'll promise guys that niko sure I'll score 3 goals. That's for sure. I'll score a hat trick. But kama mambo at least promise ile natoa kwa mashabiki wangu nitascore at least one goal, lakini kulingana na ile practice nimepiga na ile kujitayarisha I'll do a hat trick, but what I can promise is one, kama sitafunga bao moja nitanyoa ndevu zangu zote. That one I'm sure of. Yeah.
Okay.
That one I'm sure of.
It's a promise.
It's a promise, yeah.
Umesikia wote.
100%.
On camera.
So the team unaona hapa kwa energetic, I'll give pia tuko na interior CS wetu hapa. Kila mtu yuko hapa, acha tusikie maoni yao.
Kwa majina ni MC Wagwena, CS Interior wa Arsenal Fans Kenya. Yaani mimi ndio ulisema aje wakili?
Mambo ya ndani.
Mambo ya ndani.
Hizo hata hatuwezi toa.
Eh, hatuwezi toa hizo za ndani.
Ni za
So mimi nimekuja hapa leo kwa niaba ya our captain na pia supreme leader anaitwa Nicky Bigfish, akasema tufike kama Arsenal fans at least Eric Omondi atolewe mapema, ndio on Sunday tukicheza kama hako tunawapiga wote. Hataki tupige ati Eric Omondi alikuwa kwa jela. So tumeona hata koti imemtoa, tunashukuru sana. Na watu wa Arsenal bado wanaamka kama hao wameamka kama wa champions hao wote. Na hata on Sunday si ni ma champions. So mimi kama MC Wagwena nawakaribisha pale Sunday. Kuje muone hiyo Masagara. Wanasemanga ati Masagara anaongelea Arsenal vibaya sana. Wacha tuone kama atanifunga bao. David Raya ameshasema clean sheet muhimu, si ndio? Clean sheet muhimu. Yes, kabisa sana. Goalkeeper wetu huyu.
Wewe wakili utakuwa wa mwisho.
Wakili.
Kwa majina naitwa Mzungu Mjanjes, otherwise Amy Brown. Mi ni ambassador wa Arsenali wa Kenya hapa. Niko na wenzangu hapa, tumekuja leo kusimama na Eric Omondi, Jenny wa Manchester United ama Mama Esther. Na Sunday Ndio tutajua timu ni gani. Vile tu mnajua ni Arsenali, but obvious hatuwezi cheza bila Eric Omondi ya Manchester United, so tumeshukuru ameachiliwa na we pray to see you all on Sunday date 14 Nyayo Stadium, tuone nani atashinda hiyo mchezo tutakuwa nayo. Asanteni sana.
Karibu Arsenal girlfriend. Hi guys, kwa majina naitwa Arsenal girlfriend. Mimi ni girlfriend wa Arsenal. And so today niko hapa because tumekuja
Mimi ndio Arsenal.
Okay, tumekuja hapa ndo to make sure Eriko ametoka. Hatutaki ifike Sunday tuwapige waseme oh, hatukuwa na Eriko. Ah, ah, tunawataka wote. Na I hope by now wameanza training yao. Juu si tushajipanga. Ni wao wametuweka sana. Hata ingewezekana tuingie uwanja kesho tungewapiga bado. Sunday itakuwa mbaya sana. Raya kwa hapa amejipanga. Hapo sijui kama watafunga bao hata moja. Nasikia Masagara sijui ni striker ama ni midfield. Huyo hata sijui kama ataona Raya, atakuona mahali.
Ah, hizi. Hata bao siwezi kubali Masagara afunge.
Afunge wapi? Anyway guys, kama wewe ni fan wa Arsenal, make sure umefika Nyayo Stadium on Sunday.
Afunge wapi?
Itakuwa mbaya sana ukuje uone champions tena because we're gonna be champions again.
Yes.
Yeah.
Asante, asante.
Ambassador. Oh, okay.
Kwa majina najulikana kama Mr. Joe. Mi ndio one of the judges wa Arsenal, hatari sana. Mi nataka niambie watu hivi. There is nothing about united opposition huko hivi. Tunajua kilio ya mtu mwenye anaenda kulose. That is why au kama Manchester United wanajificha nyuma ya Chelsea, nyuma ya hizo timu zingine. Kama hao ni wanaume, wajilete Manchester United peke yao, peke yao tucheze nao Arsenal versus Manchester United. Hii maneno mnajificha ficha nyuma ya watu, wachaneni nayo. Nataka pia niwaambie, tunajua huko kwa kiwanja hakuna story na comedy. Saa hii ni mpira. Sisi tuko tayari. Mkiangalia hapa squad iko tayari, tumekutana, tuko wote pamoja, tunatembea pamoja ndio tu avoid injuries. Si kama hao wako scattered, hawezi kuja hata kusimama na mtu wao Eric Omondi siku yenye ameshikwa. Tunakuja sisi kama watu wa Arsenal ndio tunakuja hapa kusimama na yeye. Sisi ndio tunakuja kusimama na Eric Omondi. As you can see. Sisi ndio tumesimama na Eric Omondi. Watu wa Manchester United wako wapi? Tunaambia watu wa Manchester United, hii tabia mko nayo.
Si Manchester United, Manchester useless.
Manchester useless, Mama Esther United.
Yes.
Mwache kujifanya mnapenda timu yenu, hamupendi timu yenu.
So,
We don't want the jazi na muoshe hizi majazi mungekuja
Na wewe haya, sasa Wamama tunyamaze.
Wangekuja watoe mtu wao. Wangekuja watoe mtu wao.
So as the Arsenal fans lawyer, we can confirm that we have done everything to make sure Eric Omondi is out of danger because yeye tu ndo mtu ambaye anaelewa mpira kwa ile
Manchester useless.
Sipendai vitu chafu chafu kitoka mdomo yangu. So we have made sure and we can confirm Eric Omondi, you were arrested by a Manchester fan who wanted us to postpone this game. But because sisi watu wa Arsenal tuko united, we've made sure, as you can see, hata huwezi ona jezi.
Watu Arsenal mko United.
No, tuko united, sisi ndo tuko united. Manchester wako scattered. Unaona mtu yote wa Manchester hapa hayuko because they don't like you and they don't want this game to happen.
They are very useless.
Unaona? So Eric, tume make sure.
Hata generali anamcomfort hapa.
Yes, tuko na general hapo na timu nzima, wakilishi wote wa Arsenal wako hapa.
Surely. Comfort.
Tuko na spokesperson, tuko na girlfriend, tuko na ambassador wetu imported, Supreme Leader spokesperson ako pale. So guys, you can confirm that Eric Omondi ako free. Naona he was arrested by a Manchester fan kwa sababu ya kuparade a fake trophy. Bro, ulishikwa juu ya kuingia street na kibuyu ya maziwa.
Na nilimuona. No.
No.
Nilimu
Hiyo aliletewa na fan na ilikuwa ya wizi. Hiyo ndo kesi ambayo watu wataki kumwambia. Hakuna mambo ya vibusu. Umesikia hata babu amesema aje, ile si makosa. Unaona, there were no vehicles ati kukuwa obstructed. Kibuyu ile ya maziwa yenye ambayo ilirepresentiwa kama trophy ilikuwa ya wizi, na maziwa ambayo ilipatikana pale ilimwagwa chini na wakaacha kama wamekata ng'ombe mkia. Unaona? So as Arsenal fans, we are here, we are united with you, na vile spokesperson wetu amesema, I don't know for how long you want to be associated with losers. For how long, Eric Omondi, wewe ni mtu ambaye unarespectiwa.
Tunaweza mbatiza, niko na jazi nimpatie.
For how long unataka kuonekana ukishangilia ushindi ya timu zingine wakati wewe mwenyewe unasema wewe ni wa Manchester?
Jazi.
For how long utashangilia PSG? Bro, go with Arsenal, celebrate real victory. Unaelewa? Celebrate vitu za ukweli. Unaona? Have a stand, Eric Omondi. Unaona? As the lawyer wa Arsenal fans East Africa, I want to invite our general also to add some. Wapi makofi?
Wapi makofi ya?
Wewe. Nilijua watu wa
Ako sawa.
So, Mr.
Ako sawa.
General, before Eric aongee.
Manchester ni wezi.
Watu wa Manchester bila jezi uongei.
Huwezi ongea before generali aongee.
Nani? Eric, General.
Tulia kwanza. So guys, as you've seen, sawa, kuja hapo.
Hata girlfriend pia ongeze views hapo.
So guys, as you've seen, we are here comforting Eric because hatutaki on 14th, that is this coming Sunday. We angalia huku. Si tumekusaidia. Sawa, tumekusaidia. Ni sisi tumekusaidia.
Sasa ungekuwa unajigeuza kwa cell bro, kama si sisi.
Bro. So hatutaki Eric on 14th akuwe na excuse. Ulisema umepanga squad yako. Umeona squad yako hapa?
Wako training.
Ah, ni sawa. Tulia.
Nawashangaa sana.
Wewe shangaa.
Wako Nyayo.
Sisi tunakuja tunakusaidia, tunakutoa ndani, tunakuleta Nyayo na tutakupiga on 14th Sunday. Manchester useless fans versus the Arsenal fans. Msikose. Ndugu yangu, mi kama general na kucomfort na kuongoja tarehe 14. Sawa? Haya, mimi nimemaliza.
Wacha niongee mtu wa Manchester hapa. Sisi kama watu wa Manchester, nataka ni sawa, leo ilikuwa siku yangu ya kwenda job.
Okay, when you are
Sasa ile kitu mimi nataka niseme hivi, sisi kama watu wa Manchester, mkubwa wetu ametoka ndani, lakini msijichoche nyinyi kama watu wa Arsenal ati nyinyi ndio mmemtoa. Sisi ndio tumejaribu, tumemtoa jenerali wetu, na tunaamini Manchester iko mbele. Hiyo Sunday watu wa Arsenal watakula zaidi ya 15 mabao, na mimi niko na imani, mimi kama mchezaji.
Can you imagine Phil Foden alioa akiwa miaka 19 na ako na watoto wawili. Kobbie Mainoo ako miaka 20, ako na mtoto mmoja na ameoa. Bukayo Saka ako 23 years and is happily engaged. Na wewe achievement yako kubwa ni kuvaa tu jazi ukule smocha na mtura. Can you get serious with your life? Ujinga wewe.
Kylie Jenner use fear, boom boom. Take with Tiger from China, boom boom. So China does the Kylie brother, boom boom. Them say me love sing bout me boom boom. I got a classy boom boom, me pop me boom boom. My man right here him love me boom boom. So me nah stop sing, skin out me boom boom. You are black.